Huu ni mtaa wa Makoroboi jijini Mwanza. Ni maarufu kwa shughuli nyingi. Chakula pia ni moja ya shughuli muhimu katika eneo hili. Wamepata ajira hapa na jina lao maarufu kama hivyo katika maeneo mengine nchini, akina mama lishe au mama ntilie. Mamia ya watu wanaohitaji mlo wa haraka hukimbilia hapa. Na Neema Jonathani ni mmoja wa mama ntilie, anajua sababu.
Mimi kinachonifanya wateja wangu waje kwangu, napika chakula kizuri, usafi wa mazingira, nachemsha maji ya kunawa na ya kunywa, nachemsha vijiko na kadhalika.
Wakina mama ntilie 10 na wasaidizi wao karibu 20 wamepata ajira hapa. Wateja nao wana sababu ya kukimbilia eneo hili dhidi ya migahawa rasmi.
Ni sehemu ambayo ni karibu na kazi yangu. Sasa mimi ni mpiga picha maeneo ya samaki hapa mjini, na mimi naishi kule Gedeli maeneo ya National. Sasa siwezi kutoka hapa mjini kwenda kutafuta msosi kule National, na wakati msosi uko karibu hapa.
Gharama yake hapa gharama ndogo, kule ni gharama kubwa. Kule unaweza kwamba chakula kuanzia 10,000, 5,000. Mimi sina, mimi na shilingi 2,000, ndio maana nimefanya nimezunguka kwa mama ntilie nile.
Napendelea kuja kula hapa kutokana na chakula cha hapa ni bei nafuu. Sisi wenye kipato cha hali ya chini kula hotelini kwenye gharama kubwa sana tuweze, kwa sababu hapa chakula ukiwa na 2000, ukiwa na 1500 unakula tu, maisha yanaenda.
Ndiyo, amekula kwa muda mrefu na hajawahi kupata madhara, pengine mlo murwa kabisa.
Chakula cha hapa nikila hapa nasikia kama nimekula nyumbani, na chakula kiko fresh na gharama yake iko chini kidogo. Hata nisipokuwa na hela, huyu mama ananielewa kwamba nikwambia nitakuletea kesho, na kweli nitamfanya nini? Nitamletea. Hapa napafurahia kwa sababu hapa kuna hii milima hii, kimvuli kiko sawa, hewa inakubali hapa kupita kama kawaida. Unaona?
Naye Mama Ndege ni mpishi katika mgahawa huu wa Simama.
Mimi chakula changu napika chakula cha asili asilimia kubwa. Nafikiri hata wewe toka umefika hapo umekiona ugali nilikuwa nasonga ni ugali wa asili. Nikisema nipike ugali mweupe wa sembe sipati wateja. Na mboga yangu siungi mboga yote, naunga mboga ambayo naunga vinakuwa kidogo. Hata nafikiri umeona hapa kati napanga zile samaki, napika ni maji na chumvi na limao na kitunguu.
Miongoni mwa malengo ya Umoja wa Mataifa kwa mwaka 2016 ni afya njema na ustawi. Huu ni mgahawa unafahamika kwa jina la Simama, miongoni mwa migahawa inayopatikana hapa jijini Mwanza katika eneo maarufu la Makoroboi. Neno Simama Hoteli linatokana na kuwepo kwa huduma za watu wanapewa huduma wakiwa hapa, lakini wakiwa wamesimama. Hii ni kutokana na wingi wa watu wanaokuja eneo hili kiasi wanapata shida eneo la kukaa.
Pamoja na kuwepo kwa taharuki ya ugonjwa wa kipindupindu, wakina mama ntilie wamesema biashara zao wameziboresha ili kuendelea kutoa huduma safi na bora kwa wateja wao. Alois Nyanda, Star TV, Mwanza.